Aje kama kawa, leo siku nyingine tena tupo hapa kupiga story. Kama kawaida story za crypto, na leo nina maswali matano ambayo mara nyingi huwa naulizwa sana na watu wanataka kujua hasa kuhusu crypto, na niko hapa kuyajibu hayo maswali matano ambayo mara nyingi naulizwa na watu. Ni maswali common sana ambayo naulizwa na watu wengi. Unataka kujua ni maswali gani? Tuwe pamoja hapa. Lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Tuwe pamoja. Lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Swali namba moja ambao huwa naulizwa sana na watu wengi huwa ni Binance ni nini? Kwa sababu watu wengi huwa wananiona na merch na merchandise kama hivi za Binance, nina posti sana kuhusu Binance, wale wenye namba yangu wanajua kuhusu hilo. Na posti sana status picha za Binance na vitu vingine vya Binance. Kwa watu wengi huwa wanapata shauku, wanataka kujua Binance ni nini. Binance ni exchange, yani ni soko. Kwa maana rahisi, Binance ni sana wewe unavyoenda Kariakoo, Binance ndo Kariakoo, lakini hii ni Kariakoo ya crypto, kwamba Binance ni soko la crypto. Kwa ndani ya Binance unaweza kununua na kuuza crypto zako na kupata product nyingine mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala tu ya crypto, kama kufanya staking, saving, sijui mambo ya content creation, vitu kama hivyo, vyote hivyo ndani ya Binance. Lakini Binance ni soko. Kwa Binance sio kitu kingine, ni soko la crypto. Ehe. Sio kwamba Binance ni crypto yenyewe, Binance ni soko la crypto. Kwa ukijiunga Binance, maana umeingia sokoni ambako utapata product au bidhaa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya crypto. Kwa hiyo inakupa uwanda mpana wa kuuza na kununua crypto. Kwa Binance kazi yake ndio hiyo hapo. Okay? Nadhani hapa kila mtu ameelewa Binance ni nini. Swali la pili napenda kuulizwa ni hili hapa. Swali la pili naulizwaga ni hili hapa. Bitcoin ni kitu gani? Bitcoin ni nini? Nasikia tu Bitcoin, Bitcoin. Bitcoin ni crypto, yani ni coin, ni fedha, lakini ni fedha ya kidigitali. Ndio kwenye zinaitwa crypto, hizo fedha za kidigitali, cryptocurrencies kama ushakusikia. Sasa Bitcoin ni mojawapo ya hizo cryptocurrency, lakini Bitcoin ni maarufu kwa sababu Bitcoin ndo cryptocurrency ya kwanza kuanzishwa. Yenyewe unaweza kuiita ndo mfalme wa crypto au ndo baba wa crypto. Ndio maana Bitcoin ni maarufu zaidi na watu wengi wanajua Bitcoin. Lakini Bitcoin ni crypto, ni cryptocurrency, na yenyewe sasa ndo ile nilipokuambia Binance ni soko. Sasa kuna hizo bidhaa moja hapo ni Bitcoin. Kwa hiyo ukiingia kwenye Binance unaweza kauza au kununua Bitcoin. Lakini Bitcoin ni nini? Ni currency ya kidigitali. Ni crypto. Kwa hizo ni fedha ya kidigitali ambayo ina sifa zile za cryptocurrency ambazo ni hivyo ya kidigitali, hauwezi kuishika, inatumiwa ni mtu kwa mtu, person to person, hivyo hamna si mtu katikati, vitu kama hivyo, vile zile sifa za crypto. Lakini Bitcoin ni namba moja kwa sababu ni coin ya kwanza, na hata kwenye thamani bado Bitcoin ina thamani kubwa kushinda coin zote za crypto kwa sasa sokoni. Yenyewe ndio namba moja, ndio ina thamani kubwa. Kwa hiyo ujue kwamba Bitcoin ni nini? Ni fedha ya kidigitali. Wale mnaokuuliza kuhusu Bitcoin. Swali la tatu ambalo kuulizwaga ni hili. Swali hili naulizwaga sana. Sasa crypto hivyo, tunapataje fedha kwenye crypto? Yaani kuna faida gani ya kuwa ni kwenye crypto? Yani kuna faida gani? Cha kwanza, faida namba moja, hapa ni sehemu pana lakini nitaeleza kwa kifupi kifupi. Faida namba moja kwanza ni kuendana na mapinduzi ya kiteknolojia. Unaanza kuendana na mapinduzi ya kiteknolojia, unaendana na mabadiliko ya dunia. Kuendana na mabadiliko ya dunia siku zote inakuja na faida nyingi sana. Lakini faida namba moja ni hiyo, wewe unakimbizana na mapinduzi ya kiteknolojia. Wewe fikiria mtu wa kwanza kutumia simu hapa Tanzania alijisikiaje? Si yeye ndo alikuwa mjanja kuliko wote. Kwa hiyo hata wewe ukiwa kwanza kujifunza masuala ya cryptocurrency, kwa sababu ambapo sasa hivi bado sio watu wengi wanajua duniani, lazima utakuwa na potential sana kwenye haya masuala. Kwa hiyo ni faida namba moja. Lakini faida nyingine kwenye cryptocurrency ni kwenye kuwekeza kwenye crypto, kwa sababu crypto zenyewe ni zinapanda na kushuka thamani yake. Kwa hiyo kama thamani yake inapanda na kushuka, unaweza kuitumia hiyo kama njia ya kutengeneza kipato Kwa mfano wewe ukihold leo ukachukua labda Bitcoin, yani hizo Bitcoin, ukachukua Bitcoin leo ukanunua kwenye price hiyo ya dola 81,000, ukazinunua zako tu za 10,000, sijui nifanye tu mfano labda za 10,000, zikapanda zikafika hadi labda dola 160,000, ndio kama umetengeneza kama 100% ya kile ulichokinunulia wewe. Kwa mfano labda wewe ukinunua kwa dola 81,000 ikafika dola 160,000, maana yake itakuwa bei yake imezidi mara mbili kuliko ulionunulia. Maana wewe tayari ulikuwa na faida tena 10,000 nyingine. Kuna 10,000 yako ulionunulia, kutoka na 10,000 tena nyingine kama utauza. Unaona? Kwa hiyo ni njia moja hapo, lakini njia nyingine ni kuna opportunity nyingine kama watu wanaanzisha project zao za crypto, watahitaji watu wa kuwasaidia kufanya kazi mbalimbali, hasa za mambo ya developing, kudevelop hizo crypto, kudevelop website, au mambo ya graphic design, kufanya promotion, mambo ya marketing, hivyo. Zote hizo zipo ndani za fursa, zipo ndani ya cryptocurrency. Kwa ukijua cryptocurrency utapata hizo fursa ndani yake. Hizo yenyewe ni fursa, ndio watu wanatengeneza faida kwenye crypto. Hilo lenyewe ni swali ambalo nimeulizwa sana. Nadhani hapo nitakuwa na majibu yake kama hivyo. Labda tuende swali nyingine. Swali nyingine nimeulizwaga sana ni inasema, nimesikia crypto ni scam, kuna scam sana, ni kuibiwa. Mimi naitikia kabisa kweli, kuibiwa kupo. Kuibiwa unaweza kuibiwa, na kuibiwa sio kwenye crypto tu, kuibiwa unaweza kuibiwa popote pale. Yaani project yoyote unaweza kuibiwa, kama vile kama tu hutakuwa na elimu sahihi na hujui kitu unachokifanya, lazima uibiwe. Kwa hata kwenye crypto kwenye usipokuwa vizuri utaibiwa, kwa sababu kuna watu wapo kwa ajili ya kuibia. Yaani ipo hivyo kila sehemu. Hata kwenye maisha yetu ya kawaida iko hivyo. Kuna watu wao kazi yao wanatamani tu kuibia. Hata kwenye crypto hapo. Kwa hiyo unachohitajika ni uwe na maarifa sahihi, lakini vile vile usiwe na tamaa. Kwa sababu watu wengi wanaibiwa kutokana na tamaa. Unatumia sio ka link, unaambiwa na ukituma hapa USDT 100, baada ya masaa 48 tunakupa tena faida ya USDT 100 nyingine. Hivyo hivyo. Sasa hizo ni tamaa. Kwa hiyo lazima ufanye research, na unaambiwa kuna crypto tuna usema sema do your own research. Kwa hiyo fanya research zako binafsi, ujue unachokifanya ni nini. Hiyo itakuwa ni muhimu sana. Kwa hiyo kwenye crypto jitahidi sana kuwa unafanya research. Unajua unafanya nini, na kama kitu kielewi tulia, kifuatilie kwanza. Au kama kitu unakielewa tafuta mtu anakielewa, mwambie akuelezee nini, kama ni sahihi au sio sahihi. Hivyo usifanye chochote kile bila kujua unafanya nini. Ndio hivyo, hapo ndo utajilinda kwenye crypto. Yes. Swali ambalo naulizwaga tena jingine lenyewe hili na watu wengi ni kwa ini hili hapa. Nimelifanya ile swali la mwisho. Crypto ni nini? Crypto ni kitu gani? Crypto ni nini? Yaani crypto yenyewe ni nini? Ili swali naulizwaga sana. Definition sahihi, crypto ni fedha. Fedha, fedha kama hivyo unavyoshika 10,000, 5,000, dola, dola 100, ndio hivyo. Crypto ni fedha. Lakini ni fedha za kidigitali. Kuna mtu ataniambia bwana, mbona sisi tuna Tanzania shillings, tuna dola hizo zipo kwenye simu tunafanya kidigitali. Lakini ningependa kuambia kwamba fedha yoyote ambayo wewe upo nayo bank, upo nayo sijui kwenye simu yako, hiyo fedha wewe hauna hiyo hela. Wewe umepewa uthibitisho wa kwamba fedha yako ipo, yaani umepewa namba kwamba fedha yako ipo. Mfano hiyo kampuni au benki ikifilisika, au yani hivyo ikifilisika, wewe utabaki na hizo namba zipo kwenye dashboard yako, lakini hakutakuwa na fedha kamili. Yes, ndio maana kuna sheria zake za kuzilinda, lakini vitu kama hivyo vinatokea, benki zinafilisika na nini, ndio hivyo, unaona. Kwa maana yake wewe ukiweka hela benki, benki hela yako ukiweka wewe mfano pap, kwenda kuweka 100,000, benki hiyo 100,000 yako ili na yenyewe watengeneze faida waweze kulipa wafanyakazi na nini. Sio kwamba tu ni wanakukata kwenye makato ya mwezi, hapana, sio tu makato ya mwezi. Ile 100,000 yako naichukua mimi, kesho nikienda bank, nikiwa nataka kukopa 100,000, wananipa 100,000 yako. Then utaniambia nirudishe labda 120,000. Kwa hiyo mimi nikija nikirudisha nitarudisha 120,000. Maana benki kuna 100,000 yako itakuwa imetengeneza faida 20,000. Na bado watakukata na wewe kila mkato wa kila mwezi. Kwa maana yake wewe unaifaidisha tu benki. Yaani umepeleka hela unaifaidisha benki.
Sasa crypto haipo hivyo. Crypto wewe utakuwa ni unamiliki, yani kuna crypto wewe unamiliki mali yako. Yes, unaimiliki mali yako mwenyewe, unaishikilia. Kwa hiyo ukiwa na crypto zako kwenye wallet yako ni zako, zipo kwako. Hakuna mtu anaweza kuenda kukopea, sio kwa nini kukutengenezea faida, ipo, hamna. Ndio tofauti ya hii crypto na hizi fedha zote. Lakini kingine ndio kama yani tofauti kubwa ni kwamba haina mtu wa katikati. Lakini kingine ni urahisi wa matumizi. Wewe leo ukitaka kutuma hela Marekani, sijui China, sijui wapi, hata tu sio Marekani, China, hata tu ukitaka kutuma hapa, unatuma tu kwenda kwa mtu mwingine, inaweza ikachukua muda. Mfano nje ya nchi inaweza ikachukua masiku na masiku ili huyo mtu apokee hiyo fedha. Lakini kuna crypto ni kitendo cha dakika zisizozidi 5, labda ikitokea tokea labda ni 15, mtu anakuwa ashapokea crypto. Unaona, ni rahisi, ni nzuri, ni salama. Labda tu wewe mwenyewe ndio uchezee isiwe salama. Moja wapo ya faida ya crypto kwenye ukitofautisha na hizi fedha zetu za kawaida. Kwa ni rahisi, ni salama, unaweza kutumia muda wote, ni chafu, ni nzuri, hivyo yani ni tusema unyama fulani hivyo watu wanakwambia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kama unapenda kwenye kwenda na teknolojia, basi jifunze kujua crypto ni nini, anza kutumia crypto, wekeza kwenye crypto. Yes, lakini unahitaji maarifa kabla ya kufanya kitu chochote. Yeah. Nashukuru kwa muda wenu, nashukuru kwa kunisikiliza. Hayo ni maswali kadhaa ambayo huwaga naulizwa sana na watu wengi na nimejaribu kuyajibu, lakini hayo ni baadhi tu ya maswali, lakini hayo ni naulizwaga sana, ndio maana nimeamua kuyajibu, lakini yapo mengi na mengi na mengi na mengi na mengi, na kadri siku zitakavyozidi kwenda tutazidi kusaidiana kujua na mengine na mengine na mengine na mengine kuhusiana na masuala ya crypto. Ni elimu ambayo tunahitaji tuijue wote, kwa hiyo lazima tuzidi kupeana maarifa. Asante sana, muwe na siku njema. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe, kunifollow, kila kitu. Asante, muwe na siku njema.